Kijani.
Haya yanatokea huko.
Hey, hapa nazungumza na alqaumi yatafakkarun, kwa watu wenye kufikiri ndio watajua ni nani msumbufu katika nchi hii. Wewe mtajua nani msumbufu katika nchi hii?
Eh.
Unaambiwa balaa. Lakini kuna siku moja ilikuwa kuna game ilichezwa. Hiyo game kuchezwa, kuna baadhi ya viongozi hawakuridhishwa na kiwango chake.
Eh.
Zikabwagwa sana. Yaani sio kupigwa, yaani hapa sana, yani sana tu zikapigwa sana yani.
Maana mtu mbili tu
Za ndani, kuna mtu kaimba za ndani, kumbe ilisemekana itakiwa kutoka dirisha lile lilopita lile.
Iliyopita
Wa baada ya kugundua amerudisha mawasiliano na watu wake wa sasa.
wamle kichwa.
Mzuri sasa hivi, alafu sasa hivi. Sasa Kiswahili sasa hivi unajua.
Na ile moja sema unacheka nini? Ongea Kiingereza wewe.
Nani kwani?
Kwani mkataba
Wewe unamaanisha nani kwani?
Ah ah.
kwani mkataba wake unaelekea ukingoni?
Baba Jeni bye bye.
We.
Ndio. Yaani unajua bwana, unaambiwa si mchezo, unaambiwa.
Eh.
Pashikiki.
Sema mimi mama nakwambia yule mtu si vile msumbufu msumbufu, ila mimi na garantii nakwambia kati ya wachezaji ambao wako smart hapa kichwani Kageni, yule yupo top
Kichwani. Eh.
Kwa hiyo unaamini
3.
Sio top 3, moja.
kwamba anafanya makusudi eh?
Yule yupo top 3.
Unajua kauli ya Mbangile ni kama mtu anafanya makusudi.
Ana akili sana yule,
Huyu anajua anachokifanya.
ana akili yule.
Huyu anajua anachokifanya. Unajua huyu sio mzembe mzembe.
Oh.
Huyu anajua anachokifanya.
Ah, kwa hiyo anaongea makusudi.
Huyu kapata pesa bwana nchi bwana. Sasa nakwambia mambo, nimeongea vitu lugha tatu nimezungumza.
Anajua bata wapi.
Ndio.
Arabian, English and English na Swahili.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Nikaambia kwa lugha tatu.
Wasipoelewa pale
Tena muelewi.
Kwa hiyo nini mwisho wake sasa?
Nini mwisho wake nini sasa hapo?
Nini mwisho wake?
Kuala Lumpur.
Akupigia ngumi ya sikio, wewe mpige ngumi ya jicho.
Akikuuliza umenisikiaje?
Akikuuliza unasikiaje, wewe unaonaje?
Mzee wa Kudere.
Yes, huyo ni Ricardo Momo mzee wa Kudere, na ni story ambayo ameifunguka kuhusiana na sakata la mchezaji mmoja. Kuna watu ambao tangu mwanzoni pengine mpaka anamaliza mzee wa Kudere hawajaelewa chochote ambacho amekizungumzia hapo, kwa sababu yeye ameongea kwa staili ya vificho zaidi, yani kwa mafumbo zaidi, lakini mimi niko hapa kukuwekea kila kitu bayana. Stick na mimi nitakuelezea mwanzo mpaka mwisho story jinsi ambavyo inaenda na kinaga ubaga cha undani wa story hii yenyewe iko namna gani. Mchezaji anayezungumziwa hapo na mzee wa Kudere ni Bernard Morison BM3, ambaye kama ulivyosikia amesema what goes around comes around, ndio neno la kwanza ambalo amelisema mzee wa Kudere. Kwa hiyo what goes around ni kwamba kile ambacho Simba waliofanyia Yanga comes around, kwamba Bernard Morison yupo kwenye rada za kujiunga tena na Young Africans pale ambapo dirisha litafunguliwa, dirisha kubwa la usajili, na tunafahamu kwamba Simba na Morison mkataba wao unaelekea ukingoni, umebakisha miezi 6 tu kuweza kumaliza mkataba wao. Kwa hiyo Bernard Morison atakuwa ni mchezaji huru pale ambapo msimu utamalizika, na hapo Young Africans wanakuwa kwenye nafasi nzuri kama jinsi ambavyo pia Simba wako kwenye nafasi nzuri ya kuendelea kumbakisha au Young Africans kuweza kuitoa saini yake Bernard Morison na kurejea katika kikosi cha Young Africans. Kwa hivyo sasa hapo ndipo story ambapo zimeweza kuibuka, na umesikia mzee wa Kudere akieleza vitu vingi sana kuhusiana na Bernard Morison, sakata sijui la kurejea usiku na kuanza kusumbua katika klabu ya soka ya Simba. Kama unakumbuka wakati ambapo Morison anaondoka Young Africans ilikuwa hata msimu haujamalizika na ikaweza kuanza vituko, kuchelewa kusafiri kwenda safari ya Kagera ile ambapo Young Africans walikuwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia alichelewa kwenye, akawa anaondoka kambini ovyo ovyo. Baadaye ikaja swala lake la kwenda TFF, alianza kusumbua sumbua pale ambapo msimu unaenda kumalizika. The same inatajwa kama ulivyomsikia mzee wa Kudere akisema kwamba Morison ameanza kusumbua akichelewa kurejea kambini usiku wa manane katika klabu ya Simba, lakini pia sababu hata za kutokuwepo katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons haijaelezwa kwa nini Morison hajashiriki Kabisa mchezo huo. Pengine ni hayo ambayo amesema mzee wa Kudere, lakini pia tuangalie katika michezo inayokuja itakuwaje kwa upande wa Bernard Morison. Kama ni ameanza kusumbua, tutaanza kuona tu ni vitu ambavyo huwa havijifichi, kwa sababu mchezaji anaweza kukosekana mechi 4 5 afu ana injury, tunaweza kujoin dots na kuona kwamba ni kweli ameanza kusumbua. Kwa hiyo tusubirie kuprove hivi vitu ambavyo amevisema huyu mzee wa Kudere. Lakini mwisho wa siku kuna kauli ameitoa George Ambangile akisema kwamba katika wachezaji ambao ni very smart ni Bernard Morison, na mimi naungana naye mkono kwa 100%. Wachezaji wengi wa kigeni ambao wanakuja hapa nchini Tanzania kucheza wanakuwa ni very smart na wako very professional. Bernard Morison ni miongoni mwa wachezaji hao. Ukiangalia smartness level ya Bernard Morison ni ya kimataifa kabisa, kwa sababu ingekuwa ni mchezaji let's say wa kibongo ambaye amekutana na ambayo Morison amekutana nayo katika miaka miwili iliyopita, sakata lake la kutoka Young Africans kwenda Simba, makesi yake kwenda TFF kwenda CAS, na bado akawa anacheza bila kuwa amevurugika kiakili, unaweza kuona level ile ya smartness, lakini pia management yake ina play part yake vizuri. Na hapo nakuja kuelewa kitu kingine, Morison pengine anatumia aina moja hivi kujipandisha thamani, kwa sababu hivi sasa ukiangalia wachambuzi hao hao ambao wanazungumzia ili sakata wa Wasafi juzi walichambua ishu ya Morison na impact yake katika kikosi cha Simba, na wengi wao walikiri kwamba Morison amekuwa na matukio impact nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Ndio maana katika misimu miwili ya Bernard Morison ukijumlisha mabao yake hajafikisha hata mabao 15 tuseme labda ambayo ameweza kuifungia Simba. Kwa hiyo unaweza kuona kwa nafasi anayoicheza ni mchezaji ambaye alitakiwa kuwa na idadi hiyo ya mabao. Ukimwangalia unaweza kumfananisha na mtu kama Luis Jose Miquissone ambaye ameondoka, ndio nafasi ambazo alikuwa anazicheza Bernard Morison, lakini pia zile on and offs zimekuwa nyingi, yani matukio mengi ya nje ya uwanja, inconsistency. Kwa hiyo amekuwa ukija kumchambua kwenye umuhimu wa Bernard Morison katika kikosi cha Simba unakuwa ni mdogo kiasi chake. Kwa hiyo sasa Simba watafeel vipi umuhimu wake? Ni kwa ajili kujaribu kujitengenezea thamani kwamba Young Africans wanamuhitaji, ili Simba waone kwamba kumpoteza mchezaji kwenda Yanga, mashabiki wataona kwamba tumefeli na vitu vingine kama hivyo, bali wataweza kumretain tena kwa dau kubwa ambalo litakuwa na maslahi kwa upande wa Bernard Morison. Na hapo unafanyeje? Unatumia vyombo vya habari, unatumia kutengeneza stories kama hizi, kutengeneza kiki, kutengeneza teasers kwenye social media, kwa sababu muda mfupi uliopita Morison ameposti picha akiwa na begi, anasema kuna kitu kikubwa kinakuja, kuna blowout kubwa inakuja, na watu kwenye comment wakaanza kuelezea hichi ambacho mzee wa Kudere ameweza kuweza kukionesha. Kwa hiyo akifanya hivyo zile teasers zinafika na pengine uongozi unaweza ukafikiria namna nyingine. Nipe comment yako, unalizungumziaje sakata hili? Morison anaweza kurejea Yanga?
Bwana Mkuda anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,